Katikati ya maji ukapata picha kama maeneo mengine wanavyofanya. Kwa hiyo ndio mikakati ya muda mrefu uliopo. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji. Kuna fursa nyingi za kuwekeza katika wilaya yetu ya Lushoto, katika sekta ya utalii, lakini katika vivutio mbalimbali. Mmeona kule tunatafuta mwekezaji kwa ajili ya kudevelop ile skyline. Hapa tunatafuta mwekezaji kwa ajili ya kuleta boat, lakini vile vile kwa ajili ya kutengeneza sasa center katikati pale kwa ajili ya watu wanaokuja kupata view ya ziwa kupata picha. Lakini tunaye mwekezaji ambaye yuko tayari sasa kuanza kuleta samaki hapa, samaki wa asili tunawazalisha hapa, tunamwaga mbegu ili tuone namna gani wanaweza kunani. Mtu ukija pia pamoja na kukaa pembeni kwenye vimeza kama hivi, unaweza kupata pia shughuli kwa wale wanaopenda kufanya uvuvi. Kwa hiyo ni fursa zinazopatikana Lushoto. Kwa hiyo mimi nilitaka nielezee hili ili muone mikakati ya namna gani tulionayo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima na kampeni kubwa alionayo ya kutangaza vivutio vyetu ambavyo vimeleta tija kubwa sana na tumepata wawekezaji wengi kama nchi. Na hata Lushoto mmesikia mhifadhi wa Magamba akisema kwamba mwaka 2023-24 tumepata watalii si chini ya 4,000 kwa Magamba peke yake, bado maeneo mengine. Na mmekwenda pia kuwasikiliza wamiliki wa mahoteli, wanawaambia kipindi cha season ya utalii kwa Lushoto toka 2022-23 kumekuwa na watalii wengi wanakuja Lushoto. Kwa hiyo mnaona namna gani tunaposema tuko kwenye ajenda ya utalii Lushoto, huwezi kuzungumzia utalii wa nchi bila kuitaja wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo labda watu walikuwa hawajui, tunataka wajue sasa. Na nimesema asubuhi kwamba Lushoto si tu kwamba unakuja kutalii na kuondoka, unakuja pia kupumzika. Kuna maeneo mengine unaweza kwenda, lakini kwa nature ya magari, fujo, hupati utulivu wa kupumzika. Lakini utulivu wa Lushoto unakusababisha uongeze siku za kuishi. Lakini pia unapata faida nyingi kwa wale wanabiolojia, utulivu wa akili, utulivu wa mwili, kwa sababu pia ya hali ya hewa tulionayo. Kwa hiyo mimi naambia wadau mbalimbali wa utalii, watalii wa ndani na wa nje ya nchi, wakaribie sana Lushoto. Ni sehemu salama kwa kupumzika, ni sehemu salama kwa utalii. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Na kingine niwahakikishie ulinzi na usalama upo wa kutosha. Kama mnavyoona tumetembea na watu wetu toka katika vyombo hivi, mnaona namna gani walivyojipanga toka asubuhi kwamba wako tayari kupokea watalii wa kila aina na security ipo ya kutosha. Kwa hiyo tunahakikishia kwamba usalama wao upo wa kutosha.
Okay, asante sana.